Dirisha la ndege ya shirika la ndege la Alaska limeng'oka ndege ikiwa angani. Abiria mmoja aliripoti kwamba mtoto alilazimika kushikiliwa kwenye kiti chake na mama yake kwa sababu ya mvutano wa upepo mkali uliokithiri. Shati ya mtoto huyo ilivuliwa kutokana na upepo ambao ulikuwa unatoka nje baada ya dirisha kung'oka. Ndege ya shirika la Alaska ililazimika kutua kwa dharura kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Portland Ijumaa usiku baada ya sehemu kubwa ya dirisha la ndege hiyo kulipuka angani. Kufuatia tukio hilo kwenye flight 1282, Alaska Airlines ilisema katika taarifa yake kwamba wanachukua hatua ya tahadhari ya kusimamisha kwa muda ndege zake za 65 za Boeing 737-9. Inanukuliwa, kila ndege itarudishwa kufanya kazi tu baada ya kukamilika kwa ukaguzi kamili wa matengenezo na usalama. Tunatarajia ukaguzi wote utakamilika katika siku chache zijazo, alizungumza mtendaji wa Alaska Airlines Ben akisema katika taarifa hiyo. Ndege hiyo ilitoka Portland hadi Ontario, California. Iliondoka Portland saa 4 na dakika 40 asubuhi saa za Pacific na irudi kwenye uwanja wa ndege karibu saa 5:30. Ben anasema tunafanya kazi na Boeing na wadhibiti ili kuelewa kilichotokea usiku wa leo na tutawashirikisha taarifa kadri maelezo zaidi yanavyopatikana. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.